Ya, maandalizi ni mazuri. Najua utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu timu zote ni nzuri. Gwambina ni timu nzuri, imeweza kufanya usajili mzuri na pia wamewekeza kwenye mpira. Hali kadhalika timu ya Dodoma nao pia ni nzuri na wachezaji wengi ambao ni wazuri wenye experience. Kwa hiyo nategemea itakuwa game nzuri na ya kujenga heshima. Cha msingi kama nyinyi wenyewe mlivyoona, kundi letu lilikuwa na changamoto mpaka mshindi amekuja kupatikana dakika za mwisho. Kwa hiyo ni jinsi gani mtu utakavyochanga karata zako katika kila kundi, lakini makundi yote yana uwezo mzuri na ligi ilikuwa ni ngumu, na natoka kwenye kundi ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana.
Ya, naitwa Fulgence Novatus, coach Gwambina FC. Nadhani tuna malengo nayo, ndio maana tumefika kwenye kituo cha mashindano. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauhitaji kwa maana ya kutengeneza heshima zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu, timu ambayo ina matokeo sawa na sisi, kwa maana ya kwamba wamequalify kutoka kwenye kundi lao na sisi tumequalify kutoka kwenye kundi letu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tunaenda pia kuitumia mechi hii kama mechi ya maandalizi kwa ajili ya msimu wa ligi kuu, kwa sababu ukiangalia kutokana na dharura ya corona iliyokuwepo ni kama hakutakuwa na muda wa maandalizi mkubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kama ni moja ya mechi ambayo ni ya maandalizi kwa timu za ligi kuu, kwa sababu na wao wamesha qualify kwenye ligi kuu.
Majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, captain wa Dodoma Jiji FC. Sisi kwa upande wetu kama wachezaji, morali iko juu na tumefanya maandalizi ya mwisho leo asubuhi kuelekea mchezo wa kesho wa fainali ambao ni mchezo ambao tunauhitaji kwa hali na mali ili tujenge heshima katika ile kuonesha wananchi wetu wa Dodoma kwamba kazi waliotutuma tumeweza kuikamilisha. Kwanza napenda kuwashukuru wananchi wa Dodoma. This season wameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na wameweza kutupa hamasa kubwa, lakini kwa upande wa wachezaji pia hatujawaangusha na tutaendelea kupambana ili tusiweze kuwaangusha katika mchezo wa final ambao tunacheza kesho. Mimi naweza kusema sisi kama wachezaji hakuna kitu kikubwa ambacho kinaleta heshima kama kuvishwa kitu ambacho kinaitwa medali. Kwa hiyo ili tuvishwe medali inabidi tupate matokeo mazuri na tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, uongozi, mashabiki kwa ujumla, sote tuna hari ya kuweza kupata matokeo mchezo wa kesho. Ni lazima tupate matokeo ili tuweze kupata heshima.
Kwa majina naitwa Jacob Raymond Masawe, captain wa Gwambina. Kwanza napenda kumshukuru Mungu tumefika Dar es Salaam salama. Lakini kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao unatujengea heshima. Lakini pia mchezo wa kesho sisi kama wachezaji tunapeleka kwa ajili ya mashabiki wetu ambao walitusupport kuanzia mwanzo mpaka tulipohitimisha na kupata nafasi ya kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo mchezo wa kesho tunauchukulia muhimu sana, lakini pia kwa sisi wachezaji tunawaheshimu Dodoma kwa sababu ni timu ambayo pia nayo inafanya vizuri na mwalimu mzuri. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba yale maelekezo pia ya mwalimu ambayo tumeyafanyia kazi kuelekea katika mchezo wa kesho tunakwenda kuyatimiza vizuri. Pamoja na kutilia maanani mchezo huu kwa kujengea heshima, lakini mimi niwahakikishie tu wale ambao watapata nafasi ya kuhudhuria kesho katika mchezo wa kesho, nadhani hawatajilaumu kupoteza nauli zao pamoja na viingilio vyao. Kama Gwambina, kama wachezaji wa Gwambina, tunawaahidi kwamba watapata burudani ambayo hawataidhania.